Unataka kuwa rich saa hii, fungua kanisa yako. Saa hii hata Bwana Spika, kama unataka kuwa milionea, fungua kanisa, Ruto atakuja akupee mamilioni ya pesa.
Sasa hiyo mic yangu leo inazimika haraka, siku charge jana
So mambo ya kanisa kutoa ushuru, mimi naweka tiki, kanisa itoe ushuru, sababu hakuna venye kanisa saa hii kama ni kanisa ya ukweli hapa Soweto tu, kutoka hapa mpaka pale tuko na kanisa karibu 700.
haitajaa. Niliona tu hiyo ni PR. Mimi niliambiwa branda hiyo majani ni kidogo sana.
Kazi gani?
Ah, hiyo siwezi peana.
Mbona tusikuwe na kanisa moja kutoka hapa mpaka pale?
Ati ni kidogo, ni mingi.
Kuliko unatoka hata pastor akihubiri hapa, yule mtu ako kwa kanisa ingine anaanza kuanza kuotea ile mahubiri anahubiria kwa kanisa ingine, sababu sisi tumefungua hizi makanisa si ya kwamba tupeleke mbinguni, ila wewe kama mchungaji upate kitu kidogo uweke kwa mfuko, na hivyo ndo kanisa zimefunguliwa kuwa biashara ya hii nchi.
5 5K, 5K sana. Unajua sasa labda ni hiyo ni 5K na haina traffic. Imekuwa ikilala. Kuiamusha. Si alikuwa na manage. Hata mimi nilitaka kuuliza hiyo swali nikasema acha nisifollow up vitu mingi.
Bwana Spika, saa hii mimi nataka kuambia Ruto, sababu wewe ndio unatoa pesa mingi kwa makanisa.
Haikuhusu.
Hao watu pia watoe ushuru, watoe ushuru.
Onge ka.
Si tunatoanga 10%?
Iwinjo ng'ama onge
Kanisa gani inatoanga 10%? Watu waambie wanatoanga 10% wakipea nani?
Wacho ni onge liet.
Bwana, serikali saa hii inafaa iingilie katikati, na hao watu mapastors wote wakuwa wanatoa 10%.
Kara ng'ano onge go. En ok owuok. Chulo ot be en mana odwa mana golo beti.
10% yenye pesa washirika wanatoa, hiyo pia mpeane kwa serikali isaidie raia.
Ng'ano ng'ano. Odwa en ute mang'eny mochulo iriembe ariemba.
Si ati wewe unachukua 10%, ukishachukua 10%, Bwana Spika, saa hii ukitaka kujua pastor, angalia magari zenye zinapita hapa ndani. Sababu pastor ataamka saa 4, hakuna mahali ataenda. Anaamka anaenda kwa kanisa, atasema saa 3:30 tutakuwa na prayers.
Mano ang'eyo wuon. Kata mana uso kambi miya. Lakini ok onyiepi. Onyiepo ji owalo koda ng'ana kwere.
Utaenda kwa kanisa bila sadaka? Na pastor atakwambia kanisa haiwezi biisha bila sadaka, wewe utatoa sadaka. Na kuna makanisa zingine Bwana Spika hawawezi kubali sadaka ya shilingi 50. Wanataka sadaka ya 500 kwenda juu. So anasema basi, anasema mbele kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo miujiza inatendeka. Yule ako na 1000, wewe unakimbia kwa 1000. Utaenda hivyo mpaka ufike 200. Hao watu wote wakitoa Bwana Spika 1000 moja kwa mwezi mzima, wewe ni milionea. Hizi vichwa zote ziko hapa. So makanisa, mapastors, sasa ukitaka kuwa tajiri, kuwa pastor, unakuwa tajiri haraka haraka. Hii mambo ya ati nani ndio kingpin mlima. Bwana Spika, mimi sitaki kuongelea hii maneno sababu hao wanasiasa ni wale wale, na hawa wabunge wote wamefuata Ruto. Pesa mingi imetoka State House ikifacilitate hao, hizo mikutano ziko huko. Sasa huwezi niambia Gachagua si kingpin ama Ruto ndio kingpin wa huko Mlima Kenya. Saa hii ila mtu ako kwa state ni William Samoei Ruto. Hata akikuja hapa mimi sitampigia kura, lakini nitakuja tu nisikize uongo yake na nirudi kwa nyumba. So kujaza umati ya watu haimaanishi wewe ndio kiongozi uko na umaarufu mahali. So Ruto wacha ajaze kila mahali, lakini siku ya kura ikifika, wewe raia mwenye unaumia hapo, mwenye unajua SHA haifanyi, wewe ndio utaamuka asubuhi kwenda kumweka kwa hiyo kiti amekalia, ama umtoe kwa hiyo kiti amekalia. So watu wa Mlima Kenya ama wa Kenya kwa ujumla, tukae tukivumilia huyu mtu miaka 5 ikiisha, wewe ndio utajua mahali utaweka huyo Ruto, mahali ataweka.
Hata hujaleta plug.
Kama utaona Gachagua ako sawa, weka Gachagua. Kama utaona Ruto ako sawa, weka Ruto. Lakini mimi naomba Ruto akuwe wa kwanza kutoka kwa hii
Utakuwa tunazungusha hapo,
Hiyo hapo chini ndio hii inauzwa.
serikali, aende akakae nje, ndio tuone hiyo kifua yenye
alafu tunaenda tunaweka chini, ndio.
Ndio sasa ikikuwa hivyo ile nini utanitobolea.
anachipika nayo itampeleka wapi.
Hata
Last time niliona ilihang.
Bwana Spika, huwezi kuwa wewe tuko na wewe tumeenda kwa ofisi ama tumeenda kutembea na wewe,
Kumbuka ile ilihang.
kenye tu iko kesho nitaweka itakuwa hapo kwa si ndio?
alafu hatujafika kwa ofisi ati mimi tunazuiliwa ama tunakuwa heckle na wewe kama kiongozi wetu, hatukishaongea watu wamenyamaza, lakini sisi tukiongea watu wanakuheckle. Inamaanisha nini? Na wewe ni mfuasi wa huko, wewe ni kijana ya huko, whereby unaweza ongea Kikuyu kwa hadia wako watu wakusikie.
Kama uleta pesa nikuuzie mic. Sawa?
Ruto hawezi ongea Kisapele, lakini walimsikiza. So Kimani Ichung'wah saa hizi mahali imefikia, nafaa rudi nyuma step mbili hivi,
Leta punch nikuuzie, leta punch nikuuzie second hand.
Second hand. Sasa mimi nitaweka logo aje kwa second hand.
ujiulize ninatoka wapi na naenda wapi. Kama kwako kwenyewe watu hawakutaki, je, Kenya mzima kwingine kuna mtu atakukubali?
Si ni second hand tu, si ni hiyo, alafu naweka sasa logo yangu. Si hii ya kushika.
Na uongozi inatoka kwako kwanza.
Wewe angalia mic venye ni smart.
Anza nyumbani kwako ndo utoke nje. Sasa kama kwako kumekukataliwa, nje nani atakukubali?
Si hii, uko na difference between mic stand. Hiyo ni flag.
Bwana Kimani Ichung'wah, rudi nyuma step mbili, ujiangalie mienendo zako.
Hii ni flag. Uko na hii ya kusimama mic. Hiyo ni vitu mbili zinauzwa separate.
Kama siko sawa, rudi kwa raia uombe msamaha.
Wacha kujipiga kifua. Wewe ni binadamu kama mimi. Hii mambo ya kujipiga kifua haitakupeleka mahali.
Sio mimi, enda uangalie. Chukua hata online uanze uone.
Wewe bado ni kijana mdogo na bado uko na future mbele.
15 tao mbili.
Rudi nyuma ujiangalie before watu wengine kuchukulie.
Chukua miezi 3. Miezi moja kuja upload.
Nita heart. Mimi nitadifa